Majira ya saa 2 za asubuhi, mtuhumiwa huyo alirudi nyumbani akiwa hana mtoto. Wanafamilia walipomhoji kwa nini hana mtoto, alichokisema ni kwamba yeye amemla mtoto wake.
Mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Nyasolidi Po mwenye umri kati ya miaka 38 hadi 40, mkazi wa kijiji cha Mishepo, kata ya Mwantini, halmashauri ya wilaya Shinyanga, mkoani Shinyanga, anadaiwa kumuua mwanawe na kisha kumla nyama. Inadaiwa kuwa mnamo Januari 4 mwaka huu majira ya saa 5 asubuhi, mama huyo alitoka na mwanawe na kuelekea pasipojulikana. Baada ya siku 4 alirejea nyumbani bila mtoto huyo, na alipoulizwa alisema kuwa amekwisha mla nyama. Kutoka hapa mkoani Shinyanga, mimi ni Abel Michael, Wasafi News.
Kuna mama mmoja hapa akili yake ni kama imechange hivi. Kulitokea alipotea pale nyumbani. Alipopotea pale nyumbani, baadaye akarudi, alikuwa na mtoto, akarudi hana mtoto. Aliporudi hana mtoto pale nyumbani, wakamuuliza kwamba mtoto umemwacha wapi? Baadaye kwa maelezo kumuulizia, wakasema huyo mtoto amemla. Sasa masuala ya kumla mtoto, tulipoanza kumfuatia mtoto hatukumpata. Wale sungusungu walipata fuvu tu kama la kichwa na wakaleta. Baadaye tukaripoti polisi kwamba kuna tukio limetokea, polisi wakaja.
Nyasolo akaenda kwenye vichaka huko, akaenda akamla mtoto. Alimla siku 2, alikuwa anasema ana njaa.
Kama sisi hatukushuhudia kwamba kweli amemfanyaje, amemla, kwa sababu yeye pale sungusungu ilipomshika ikaanza kumuuliza, akasema yeye kama yeye kwamba mimi nimemla.
Kuna mto, huo mto kumbe alikaa pembeni kando kidogo. Alipokaa hapo, kumbe ndo alianza kumla hapo mtoto. Kwa hiyo walitafuta, walitafuta, mengine hawakuona, lakini waliona hilo hilo tu, sijui panga lililobakia.
Nilipata huzuni kubwa sana kwa kitendo kama hicho, na haipaswi tena itokane na kitendo kama hicho, kutokana na kutozingatia haswa ni wazazi, kwa sababu ukishamuelewa mtu kama akili zake ni pungufu, lazima uwe na uangalizi zaidi.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Shinyanga SACP Janet Magomi amesema kuwa kufuatia upelelezi uliofanywa na jeshi la polisi umebaini uwepo wa fuvu la mtoto, ambapo upelelezi unaendelea kufanyika kubaini vinasaba vya fuvu hilo kama vinaendana na mama huyo, huku mtuhumiwa akiwachiwa huru kwa dhamana.
Huyu mtuhumiwa Nyasorod Paul aliishi nyumba moja na mamake mzazi anaitwa Njile Kashinje pamoja na wadogo zake. Mnamo tarehe 4 mwezi wa kwanza 2024 majira ya saa 5 za asubuhi aliondoka akiwa na mtoto wake huyo niliyemtaja na akielekea kusikojulikana. Mnamo tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 majira ya saa 2 za asubuhi mtuhumiwa huyo alirudi nyumbani akiwa hana mtoto. Wanafamilia walipomhoji kwa nini hana mtoto, alichokisema ni kwamba yeye amemla mtoto wake. Mkuu wa upelelezi wilaya ya Shinyanga alifika kwenye familia hiyo na kuanza uchunguzi wa tukio hilo mara moja. Pia katika mahojiano na askari polisi wapelelezi, mtuhumiwa alisema kwamba alimuua na kumla nyama mtoto huyo katika mbuga za mashamba na kupelekea timu ya askari pamoja na wenzetu wa sungusungu kwenda kutafuta mwili sehemu alikoelekeza. Sehemu alipoelekezwa lilikutwa fuvu la binadamu ambalo lilichukuliwa na kupata sampuli zingine na kufanya kipimo cha DNA ili kutambua je, fuvu lile ni la binadamu au ni binadamu aina gani au ni la kitu gani. Lakini ni fuvu lenye nasaba na mtuhumiwa. Ili kuthibitisha hilo, Ofisi ya upelelezi wilaya ya Shinyanga ilipeleka jalada kwa mwanasheria wa serikali, ambapo pia katika upelelezi mtuhumiwa huyo alikwenda kupimwa hospitalini kama je, akili yake iko sawasawa au la. Tunaendelea kufuatilia upelelezi Lakini pia tunaendelea kufuatilia taarifa za vinasaba kutoka kwa mkaguzi mkuu wa serikali. Mtuhumiwa huyu yuko nje kwa dhamana na jeshi la polisi tunaendelea na ufuatiliaji.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.